Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi awjaba siyama ala almu'minina liyakunu min almuttaqin wa qala fi muhkami kitabihi alaziz ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi kwa upande wa funga, tukiwa na mkarara wetu huu unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi, na bado tukiwa tuko kwenye mlango unaohusiana na fadhila za funga, kwamba bado tunafaidika na kuzijua fadhila za funga, lakini na vile vihusisho vyake, yani vya mwezi mtukufu wa Ramadhani na vihusisho vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo hii kwenye darasa hii tunaondokea ukurasa namba 12 tukiwa na fadhila ya sita, na tunasema hivi vifuatavyo: Shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahrun tughfaru fihi jamiu dhunubi, ni mwezi ambao husamehewa madhambi yote yote, kwa maana ya yote makubwa na madogo. Shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahrun ni mwezi, tughfaru fihi dhunubu, ambao husamehewa ndani yake madhambi yote. Tughfaru fihi jamiu dhunubi, husamehewa ndani yake makosa yote. Jamiu dhunubi, makosa yote. Dalili juu ya hilo, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira mairadhi Mwenyezi Mungu, kala, kasema, kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, man sama Ramadhana, mtu mwenye kuifunga Ramadhani, imanan, kwa imani kamili, hayumbiyumbi imani yake ikafika wakati akaona haya ni mateso, bora huu mwezi umalizike, bali ana imani kamili kwamba Ramadhani imefaradhishwa kwa Mungu kwa malengo yetu sisi wenyewe tupate mazoezi ya ucha Mungu, kwa sababu Mungu hawapendi maasi, lakini ndani yake tutapata faida nyingi za kiroho, za kiwiliwili. Hiyo ndiyo imana. Wahtisaba, na kutaraji malipo ya akhira. Anafunga Ramadhani kwa nia hiyo, kwa lengo hilo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yeye madhambi yake yote yaliyokwisha kutangulia, makubwa na madogo, lakini kwa masharti an yasuma imanan wahtisaba, afunge Ramadhani kwa imani kamili na kutaraji malipo ya akhira. Asije akafunga kwamba ndo mkumbo tu umemfikia, tumefahamiana, ndo akaona naye ashinde kama walivyo wengi wa walevi na wavuta sigara. Rawahu al-Bukhari, huyo hadithi hiyo ameipokea Imamu al-Bukhari. Na kuoneshea hilo pia kwamba mwezi wa Ramadhani husamehewa mtu madhambi yote yaliyotangulia. Wa anhu aidan, na kutoka kwa Abu Huraira vile vile, kala, kasema, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, Abu Huraira anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama saida almimbara, alipanda mimbari, faqala amin amin amin. Hizi riwaya zipo nyingi, tumetumia riwaya hii fupi. Akasema amin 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 mara tatu kwa kila pale anapopanda kigazi kimoja. Tumefahamiana?
Kala faqila, pakasemwa, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innaka hina sa'idta almimbara, baada ya kushuka na hakueleza kwa nini amesema vile, anajua masahaba zake wako macho watauliza. Hii ni hadithi fupi tuliyotumia Kwa sababu kwa hadithi nyingine walisema, ya Rasulallah, samina minka alyawma shay'an ma kunna nasma'uhu min qablu qattu, leo tumekusikia unasema maneno hatujapatapo kukusikia unayasema kabisa. Haya ni yepi? Ulipopanda daraja ya kwanza ulisema amin, ulipopanda daraja ya pili ukasema amin, ulipopanda daraja ya tatu ukasema amin. Toka ufupisho wa riwaya hii ndo Abu Huraira akasema faqala amin amin amin. Sasa pakasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ulipopanda mimbari ulisema amin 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 mara tatu kwa kila kigazi, kuna nini? Kala, akasema Mtume, inna Jibrila atani, hakika Jibrilu amenijilia mimi. Faqala, na akasema, man adraka shahra Ramadhana, mtu atakayeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, falam yughfar lahu, na asisamehewe yeye makosa yake. Kwa maana yeye kazi yake ilikuwa kucheza karata na bao tu na kutafuta kijiwe kupiga domo, basi hakubadilika. Falam yughfar lahu, na asisamehewe, kwa maana hakufanya atakaowajibisha msamaha kwa Mola wake. Fadakhala nara, huyo mtu keshaingia motoni. Tena faabadahu Llahu, Mungu amweke mbali na rehema zake. Kul amin, nikaambiwa sema amin na Jibrili ule. Fakultu amin, nikasema amin. Sasa mtu ambaye utamalizika mwezi wa Ramadhani keshaombewa dua ya laana na kuthibitishiwa kwamba yeye ataingia motoni. Ole wake mtu aje afe baada ya Ramadhani na hana alichokifanya, linalotarajiwa ni kwenda motoni. Jibrilu keshaomba dua na Mtume keshaitikia amin. Tumefahamiana eh? Halafu akasema waman adraka abawaihi, Mtume anasema fakultu amina eh? Ndo nikasema amin. Halafu akasema Jibrilu waman adraka abawaihi, na mtu atakayewadiriki wazazi wake wawili katika hatua ya uzee, au ahadahuma, au mmoja katika hao wawili, falam yubirrahuma, hakuwafanyia wema, alikuwa akiwatelekeza akenda zake, babake kamwacha kitandani, anajitia vinyesi na najisi za mikojo. Tumefahamiana eh? Mpaka ule mzee anakuhisi hasa mtoto wee unatamani afariki ustarehe. Famata, halafu mtu huyu akafa kabla hajatubia kumwomba radhi mzee wake. Fadakhala nara, huyo mtu ameshaingia motoni. Faabadahu Llahu, Mungu amweke mbali na rehema zake. Kul amin, Jibrilu akasema sema amin. Fakultu amin, hapo nikasema nini? Amin. Kwa hiyo ukiwa una wazazi wawili au mmoja, na kama hakuwa mzazi huyo ndiye sababu kwako kukupeleka peponi, kushangamia. Kwa hiyo ukiwa na mzazi umtunze kuliko yai lililo mkobani. Tumefahamiana? Na umepanda nalo ndani ya gari, utakuwa na tahadhari ya hali ya juu, maana yai wenyewe pengine la kuku kuchi, na we mpenzi wa kuku. Ni hatari sana mtu kumtelekeza mzee wake kwa sababu anaumwa, akahisi anampotezea muda, yeye hendi na kazi zake, yeye yupo tu hapo kitandani kavimba, akamdharau, akawa anakuja kumwangalia tu, hajatoka roho huyo, anakwenda na shughuli zake, hajali, hana wasiwasi kwamba nina mzee huko nyuma. Mtu huyu ni mtu wa hatari, keshaombewa dua mbaya. Tumefahamiana eh? Hakuweza kuwafanyia wema au kumfanyia wema yule mzee, mpaka akawa analalamika, anakuuliza fulani yuko wapi, angalau akuone kwamba mtoto wake na wewe umemthamini, wewe hupo unakwenda zako tu kwa kuwa miguu yako ina nguvu.
Hii ni hatari, tumefahamiana eh? Alafu mtu yule akafa na hali ile hakuchenji, fadakhala nara, huyu mtu keshaingia motoni huyu. Faabadahu Llahu, Mungu amweke mbali na rehema zake. Fi'lu madhi kwa maana ya dua hiyo, kul amin, sema amin. Na hiyo ni dalili kwamba hiyo ilikuwa ni dua eh? Fi'lu madhi adduaia, tumefahamiana kwa dalili ya karina ile iliyoko mbele, kul amin, sema amin, Mola kubali dua yetu. Anasema fakultu amin, dua imeomba na Jibrilu, mwitikiaji amina ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ile amina ya tatu Mtume anasema waman dhukirta indahu, na yule ambaye utatajwa mbele yake, falam yusalli alaika, nasi kutakie rehma. Ametajwa Muhammad, we ukakaa kimya. Bora angelitajwa mchezaji wa mpira ungelishtuka, angelitajwa mke wako, pengine mke wako Amina, Amina, basi ungelishtuka, nani anamtaja mke wangu? Lakini anatajwa mtume wako, rehma, neema, amesababisha we upate neema ya Uislamu, huna habari. Sasa man dhukirta indahu, na yule ambaye utatajwa mbele yake, falam yusalli alaika, na asikutakie rehma wewe, famata, halafu mtu yule akafa na bila ya kumsalia mtume, iwe ni muda ule au kwa siku nyingine, fadakhala nara, huyo mtu keshaingia motoni. Kwa hiyo anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe na tahadhari ya hali ya juu, usijekosa kumswalia, kwa sababu kwa hadithi nyingine kasema, man dhukirtu indahu, mtu nitakayetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, asinisalie mimi, fakad khutia tariqa aljanna, huyo mtu keshakoseshwa njia ya wapi? Peponi. Kwa nini? Wewe ukimsalia mtume wako mara moja, Mungu anakutakia rehma mara ngapi? 10. Je, mtu humtakia rehma, Mungu humtakia rehma mtu muovu? Haielekei, au sio? Sasa ni faida kubwa, Mungu anakutakia rehma mwenyewe mara 10 kwa yako moja, kuonyesha kwamba akitajwa mtume hujamswalia, basi umefanya jambo baya sana kwa upande wako mwenyewe kwanza. Faabadahu Llahu, na Jibrilu anasema mweke mbali mtu huyo Mwenyezi Mungu na rehema zake. Kul amin, kaambiwa mtume sema amin, akasema mtume kultu amin, nikasema amin. Kwa hiyo amina tatu hizi zilikuwa sababisho lake ni hayo tuliyaona. Rawahu Ibn Khuzaima, amepokea hadithi hiyo Ibn Khuzaima. Kadhalika kwa upande wa kutolea dalili tena kupitia hadithi kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao husamehewa makosa yote mja yaliyokwisha kutangulia. Wa anhu aidan, na hadithi kutoka kwake Abu Huraira vile vile, kala, kasema, inna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama, kala, kasema, as-salawatul khamsu, swala tano, as-salawatul khamsu, swala tano, waljumuatu ila aljumua, na Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani hadi Ramadhani nyingine, hapo katikati yake, baina ya swala hii hadi kufika nyingine, baina ya kusali Ijumaa hadi kufika Ijumaa nyingine, kati ya kupita Ramadhani hadi kuja kwa nyingine, baina ya Ramadhani hii hadi kuja kwa nyingine ya mwaka mwingine. Nafasi hizo humo katikati humo, kwa vitu hivi, mukaffiratun lima bainahunna, ni vyenye kufuta madhambi yanayofanywa kati ya humo, kati ya swala hadi swala, kati ya Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani. Lakini madhambi haya yamekubaliana wanazuoni wote, yanayofutwa na hizi ni yale madogo madogo. Tumefahamiana eh? Kwa hadithi hii ni yale madogo madogo, lakini kwa masharti. Mukaffiratun lima bainahunna, ni vyenye kufuta madhambi yanayofanywa kati yake, lakini kwa sharti Idha jtunibatil kabairu, pale yatakapoepukwa madhambi makubwa, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Tumefahamiana eh? Ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa mliokatazwa, Mungu yale madogo madogo atafanya nini? Hatamsameheni. Nadkhilakum mudkhalan karima. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo watukufu wa darasa, kwa muhtasari wa leo hii tutaweka hapo, na ikumbukwe bado tunaendelea na fadhila na vihusisho vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukiwa tumesimama kwa leo hii kwenye fadhila ya sita, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao husamehewa mtu madhambi yake yote kama ataifunga vizuri, kama tulivyoona dalili hizo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.